Naitwa Happiness Kaali, ni mratibu wa TASAF, mpango wa kunusuru kaya maskini. Tumekuwa na zoezi la uundaji wa vikundi vya kuweka na kuwekeza. Kabla ya kuanza zoezi la uundaji wa vikundi, tumekuwa na mafunzo kwa wawezeshaji ngazi ya halmashauri. Wawezeshaji hao watafanya zoezi zima la kwenda kuunda vikundi, kuwawezesha wanavikundi, kutoa mafunzo kwa viongozi wa vikundi hivyo ambavyo vitaundwa, na baadaye zoezi zima la uandaaji wa katiba. Zoezi hili la uundaji wa vikundi litawasaidia wana vikundi walengwa kuwasaidia katika shughuli nzima za uendeshaji wa vikundi hivyo. Baada ya kuwapa yale mafunzo yao yatawasaidia katika uendeshaji wa vikundi vyao. Vikundi hivi pia vitakuja kuwasaidia katika kukuza uchumi na kusaidia kuongeza kipato kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali katika vile vikundi vyao, kwa sababu ni vikundi vya kusaidiana. Na vikundi hivi vitawasaidia walengwa katika shughuli mbalimbali pasipo kutegemea ruzuku. Maana wakiwa wanasubiri ruzuku, vikundi vile vitawasaidia kuendesha shughuli zao mbalimbali pasipo kutegemea ruzuku. Kwa hiyo tunashukuru sana katika zoezi hili, mafanikio ni mengi sana.
Leo tumejifunza kuunga kikundi cha kuinua kaya zetu, kuunda hisa, kutunza akiba na kuwekeza.
Tumejifunza kuweka akiba, kukopa, kuweka hisa na akiba za kuinua kaya zetu.
Kwa majina nimeitwa Esther Cherehani. Mimi ni katibu wa Vicholele. Tumeelekezwa kuunda kikundi cha kufanikisha katika kikundi chetu, kuwezesha, kukopesha kikundi chetu.
Leo tunajifunza jina mpango ya kikundi.
Naitwa Isiaka Mapande, ni mwezeshaji wa TASAF wilaya ya Kwimba. Leo tumekuja katika kijiji cha Kinoja, kata ya Nyambiti, kwa lengo la kuhamasisha uundaji wa vikundi vya kuwekeza na kuweka akiba. Vikundi hivi tunatarajia viwe na msaada mkubwa sana kwa walengwa, kwa maana watakuwa wanajiwekea akiba, wanaweka hisa, lakini mwisho wa siku pia wanakopeshana. Na faida yote ambayo itatokea kwenye hivi vikundi itakwenda kuwanufaisha moja kwa moja mara pale wanapomaliza mzunguko wa biashara zao za kikundi pale unapokamilika. Kwa hiyo tunashukuru walengwa wengi wameitikia kwa wito, wameitikia vizuri, wamekubali kuunda vikundi, lakini pia wako tayari kutoa ushirikiano kwa fursa zozote zile ambazo zitatokana na uwepo wa vikundi hivi vya walengwa ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo tuwashukuru sana, na wao kwa niaba yao, niseme tu kwa niaba yao kwamba wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wanaishukuru serikali yote kwa ujumla ya mkoa na wilaya kwa kuwaona na kuwaletea programu hii ya kuunda vikundi ambavyo itawajengea uwezo wa kuinua uchumi wa kaya, lakini mwisho wa siku uchumi wa mlengwa mmoja mmoja.